Kwa muda wakazi wa hapa Narok wamekuwa wakihangaika kupata matibabu kutokana na gharama. Sasa taswira hiyo imeanza kubadilika baada ya kuanzishwa kwa mpango maalum ambao ni wa kulipia matibabu unaofahamika kama Mbuzi Mmoja Afya Bora. Na kupitia kwa mpango huu ambao uliasisiwa na serikali ya kaunti ya Narok, wakazi wanatakiwa kuuza mbuzi mmoja tu kila mwaka na kisha wanapata pesa hizo ambazo zinatumika kulipia bima ya afya ya NHIF. Eunice Omolo anasimulia zaidi.
Katika chumba hiki maalum cha matibabu ya figo, Sasina Nkoyo ni miongoni mwa wagonjwa wa kwanza kunufaika na matibabu katika chumba hiki. Aidha, safari yake ya matibabu imekuwa yenye gharama maradufu kabla ya kugundua siri ya kujisajili katika bima ya afya.
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu ile pesa nilikuwa nimesave ya biashara, ile nilikuwa naweka at least ya stock, yote nilikuwa naenda naitumia kwa hospitali, inaisha yote. Sasa venye niliishiwa na familia wameishiwa, fanya mchango, nayo pia ikaisha.
Ni mmoja walionufaika na mpango wa kaunti ya Narok. Ni mradi unaolenga kuwahamasisha wakaazi kuuza mbuzi moja tu kila mwaka kwa malipo ya bima ya afya ya kitaifa ili kujikinga na makali ya gharama ya juu ya matibabu ambayo wakosesha amani na kuwaacha maskini.
This is one of the beneficiaries who was able to bring the mbuzi, and he was able to purchase the card. And you can imagine it has really helped him, because the cost would have been he goes to his boma, get all the mbuzis he has, sell them, and then get the money to pay for the bills. But now with this card, he is able to pay without touching any of his investments.
Vilevile bima hiyo imewawezesha kina mama wajawazito kupata huduma za kujifungua katika hospitali zile za kibinafsi na za umma.
Nikaita ambulance, ameokoa sana, amekuja mapema, amesaidia sana. Kama si hii ambulance, labda azalia nyumbani ama njiani.
Kufikia sasa takribani wakazi 14,000 wamesajiliwa mwaka moja tu baada ya mradi huo kuzinduliwa.
Gharama ya matibabu kwa muda imeendelea kuwatatiza wakazi wa eneo hili. Hivyo basi serikali ya kaunti ya Narok inawahimiza wengi wao kujisajili na bima ya afya ili kuweza kupunguza mzigo huo. Eunice Omolo, NTV, katika kaunti ya Narok.